Kwenye mchezo wa NBC Premier League 2024-25 tarehe 22 mnyama atakuwa CCM Kirumba Mwanza akijaribu kuvuna pamba za pale pale Mwanza. Ni mchezo wa namna gani kwako sasa ikiwa siku chache baadaye mna mchezo mwingine mkubwa dhidi ya Club de Bravo ya Angola?
Kwanza nilihuzunika sana mwanzo mwanzo pale baada ya kusikia ratiba ya mechi hii hapa kwamba ni mechi ambayo inataka waisitishe kutokana na maandalizi ya kombe la shirikisho kutokea, lakini nikafurahi tena baadaye baada ya kuona taarifa rasmi kwamba tutacheza mechi hii tarehe 22. Ni mechi ngumu sana. Siku zote tunaangalia msimamo wetu wa ligi, ni alama moja pekee ndio inazitofautisha hizi timu kwenda kukamata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni mechi ngumu sana, ni mechi ngumu sana na ni mechi muhimu sana kwa upande wa Simba. Tuchukue kwanza alama tatu. Tukishachukua hizo alama tatu muhimu zitatuonyesha kwamba tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa tupo juu kwenye msimamo wa ligi. Ukiangalia mpinzani wetu, mimi nasema ni Speedman, anakuja naye kwa spidi kali sana.
Yanga hayo.
Ya, ushindi mzuri ni kuto kumwangalia mpinzani wako nini anakifanya. Ushindi mzuri ni kumwangalia, ni kujiangalia wewe kwanza umevuna nini. Mwisho wa siku, mwisho wa msimu tutakuja tupige mahesabu tuone ni nini ambacho nani anafaa kuwa juu, nani anafaa kuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo ni mechi muhimu na ni mechi ngumu. Mechi ngumu kwa sababu baadhi ya nyota wetu tunaenda kuwakosa. Kuna wachezaji wengine nadhani kesho ndio wanawasili, kuna wachezaji wengine bado hawako fiti, uchovu wa mechi za mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo inahitaji wanaume wachache ambao walibaki hawakwenda kwenye national team waweze kutuamulia na kupata matokeo matatu, alama tatu pale kwenye uwanja mgumu Mwanza. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana na pia ni mechi kama naweza nikasema ni mechi ya maandalizi kwenda kumvaa tarehe 27 FC Bravo. FC Bravo watu wengi sana wanamshusha rekodi kutokana na performance zake ambazo anaendeleza nazo kwenye ligi yake kwamba matokeo mabaya kupata. Mimi nasema kwamba kila mechi na game plan yake tofauti. Usidhanie wanavyocheza wao kwenye ligi yao, hasa wakija kwenye kombe hili la shirikisho, pengine na wao wanatafuta sehemu pa kuponea. Wanaona kwenye ligi wamekosa kitu, waje hicho kitu wakipate kwenye haya mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo inahitaji wanajeshi, ambayo inahitaji wanaume 11 waweze kutuamlia matokeo. Wanatakiwa wapambane sana kwa jasho na damu, hasa kulipambania taifa letu ambalo ni taifa la Tanzania. Pia wapeperushe bendera ya Simba Sport Club. Simba Sport Club huko kwenye mashindano ya shirikisho imepoteza hadhi. Kwa hiyo ionekane kabisa kwamba huku Simba kuwepo Giant kwenye haya mashindano ya shirikisho huku kuna kitu ambacho kibadilike kwenye shirikisho. Simba tunatamani watupatie kombe hili la shirikisho kutoka Tanzania. Simba ndo wawe bingwa wa kwanza msimu huu hapa. Kupitia jezi hizi tutashangilia nazo ubingwa.
Ukitazama michezo mitatu ya ugenini kwenye msimu huu wa ligi mpaka sasa, Simba alikwenda kucheza ugenini pale dhidi ya Tanzania Prisons akaibuka na ushindi wa goli 1-0. Simba alikwenda Kigoma katika uwanja wa Tanganyika pale na akapata matokeo ya goli 1-0. Mikoa ya ugenini au mikoa tofauti na Dar es Salaam, mechi za ugenini zimekuwa ni tough kweli kweli, margin ya goli moja tu, na huoga magoli yanakuja kwenye mazingira ambayo sio lele mama. Na kesho kuna uwezekano tarehe 22 labda kuna baadhi ya wachezaji ambao ni kikosi cha kwanza kwa sababu ya michezo za timu ya taifa labda wasipate dakika nyingi za kucheza, mfano ikatokea. Unaona wachezaji waliobakia nyumbani ambao kwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa wataweza kutafuta ule ubora dhidi ya Tanzania Prisons na dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Pamba na kupata alama tatu?
Mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini kila mtu ambaye amesajiliwa Simba, unajua tulikuwa tunatamani kuona kikosi kipana, walau nafasi moja wacheze watu wawili, kila namba iwe ina watu wawili, kwamba akikosekana huyu basi acheze huyu. Kwa hiyo kila mtu ambaye yupo kwenye Simba anatakiwa kwanza aipambanie na Simba Sport Club na ajue nini kimemfanya awepo kwenye timu kubwa na timu kongwe, hasa kwenye timu yetu kubwa sana ya upande wa Kariakoo. Ukiangalia mechi za ugenini kama ambavyo umesema, mechi nyingi sana sasa hivi kwanza timu zimesajili wachezaji bora sana. Ukiangalia kila timu pengine ina wale wachezaji ambao walipaswa kucheza Simba na Yanga, vilabu vyetu vikubwa wako kwenye hizo timu pinzani. Ndio maana ligi ya msimu huu inaonekana ni ligi ngumu sana. Timu ndogo zinakuja zinakufunga, hazijalishi uwanja. Uko nyumbani kwako, upo ugenini, wanakuja wanatukumusha misuli kwa sababu timu nyingi sana zina wachezaji wale ambao wana high profile. Sasa hivi timu mabosi wameweka hela, mpira umekuwa biashara sasa hivi. Kila mchezaji wanaonyesha hali gani ya kuweza kutaka mchezo. Kwa mechi itakuwa ni ngumu sana. Wale waliokuwa wanajeshi kwenye vita inatakiwa wakaendelee kupambana. Wapambane hata wahakikishe kwamba vita ni tabia ya kuisha, lakini wanajeshi wao usije ukapotea. Mimi na imani kwa kikosi cha wachezaji ambao watapangwa na kocha wetu Fadlu wataenda kutuletea alama tatu muhimu dhidi ya Pamba FC. Kwa hiyo mechi hiyo inakuwa ni kama mechi ya maandalizi kwenda kumvaa FC Bravo. Japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana, Pamba na wao hawana mwendelezo mzuri sana Kwenye ligi. Lakini yale matokeo sisi yasikai vichwani mwetu kwamba Pamba kutokana na matokeo yao sisi tunaenda kushinda tu. Lazima tupambane. Wao wanapambana pia kujiweka sawa kwenye ligi hii. Ukiangalia kwanza pia ni wageni kwenye ligi yetu hii, lazima wapambane pia na wao kwa jasho na damu. Mpira ukienda kama hujachanga karata zako vizuri, hata ukiwa timu yote ni kubwa unafungwa. Watu sasa hawaangalii majina, mtu yote baba anabondwa tu.
Nataka nikuulize hili kama swala la nyongeza tu. Tuliona katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Guinea, Tanzania ikaibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini mimi kama mwandishi nilikuwa naangalia nafasi ya golikipa wa timu ya taifa Tanzania Aishi Manula, lakini pia golikipa wa timu ya taifa ya Guinea Musa Kamara, ambao hawa wote ni magolikipa kikosi cha klabu ya Simba. Kwanza niliona fahari kwenu Simba, mna magolikipa wa daraja la juu kiasi ambacho mchezo wa mwisho wa kwenda AFCON wao wamekaa kwenye timu zao za taifa. Hongereni sana Simba. Lakini nataka ubora wa Aishi Manula na Kamara, ukitazama mchezo ule wa timu zao za taifa, kwako unakupa picha gani kwenda kwenye eneo la golikipa wa klabu ya Simba kwa msimu huu?
Unajua Kamara ana vitu ambavyo Aishi Manula hayuko navyo. Nadhani mpira sasa hivi umetoka kwenye hali ya mpira wa kizamani umeenda kwenye soka, limekuwa soka la sharpness zaidi. Kitu pekee ambacho kinamfanya Kamara aonekane bora ni kwa sababu anatoka akai kwenye mstari wake ule wa goal line ule. Anapenda sana kusogea, kuongeza idadi ya back, kuongeza idadi ya back line, kwa sababu timu inapokuwa inashambulia shape inabadilika. Mabeki baada ya kuwa wanne wanakuwa wawili, ambaye ni mabeki wa katikati, wale wanakuwa wanaenda kushambulia. Kwa hiyo Kamara anakuwa anasogea kuongeza ule utatu pale kwenye namna ya ushambuliaji. Pengine nadhani hicho ndio kitu ambacho Fadlu nimemwangalia sana kwenye mechi nyingi, ndio ambacho anampa ofa nyingi sana Kamara kuliko Aishi Manula. Aishi Manula ni golikipa mzuri sana pia, na sisi tunaomba, kwa sababu kila kocha pia ana falsafa zake na ana mifumo yake. Tunaomba sana kutokana na Tanzania yetu kuweka kipa wetu wa Tanzania wani Aishi arudi kwenye ile performance yake ambayo alikuwa nayo misimu nyuma iliyopita, awe anampampa nafasi walau kama zile mechi ambazo anaona sio tight sana mechi, kwa mfano mechi ya kesho ya Pamba, walau aanze kurudisha ule hali ya utayari, kwa sababu tumeona Manula mechi ya juzi amecheza vizuri na ile mechi iliyopita pia amecheza vizuri, lakini hana ile fitness bado ya kuonesha kwamba amerudi kwenye ile fomu yake. Lakini kwa makipa wetu ambao tuko nao Tanzania, no doubt Aishi Manula ni Aishi Manula na ndio Tanzania wani wetu. Kwa hiyo nadhani tutaongea pia na kocha wetu, tutapigia kelele kama ambavyo tumepiga kwa wachezaji wengine ambao walikuwa hawapangwi, kama Ladack Chasambi ambavyo walikuwa haonekani, tumepiga kelele kocha akasikia. Kwa hiyo hata hili pia tutalipigia kelele ili kusudi kuweka kipa wetu Aishi Manula arudi kwenye fomu yake, pengine wawe wanapeana mechi to mechi, kwa mechi acheze huyu, mechi acheze huyu, ili kusudi magolikipa wote wawe fit. Lakini sasa hivi mpira unamhitaji sana Kamara kuliko Aishi Manula.
Lakini mpira unamhitaji sana Kamara kuliko Aishi Manula. Mazungumzo yetu yamekamilika kudhihirisha kwamba Simba na ubaya ubwela. Hawa vinyago walikuwa wamevalishwa jezi za Simba, watu wamenunua mpaka jezi walizovaa hawa midoli, na kuonyesha kwamba Simba wanataka la kwao na la kwao limekuwa kweli kweli. Jezi ambayo inauzwa zaidi ni ile jezi ya rangi ya tofauti, ukiacha nyekundu na nyeupe, ile blue bar ambayo inasemwa ya Napoli ama ya Manchester City ndio jezi inayouzwa zaidi maeneo haya ya duka la Sunderland, maeneo ya Magomeni. Kama unaelekea Mwananyamala, kama unaelekea Makumbusho, kama unaelekea Kawe, kama unaelekea Karume, ndipo ambako shughuli inamalizika. Mimi ni CK the Eli Capitano na Zima Gunzi, chao.